Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Kishki TV. Mahali gani? Ni matumaini yangu mwazima wa afya. Naam, karibuni katika kipindi chetu, kipindi migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Katika kipindi hiki hivi sasa kinachoendelea, tunazungumzia ni jinsi gani nuqallilu hiddat almushkila unapotokea pale nyumbani, yani jinsi gani tutapunguza makali ya tatizo. Maana tatizo bado likija watu waweza wakavurugana kweli kweli, huyu akatoka nje, huyu akasusa kula, huyu akalala chini. Maana mpaka waume pia wahamwa na wake zao siku hizi, vioja hivi, wallahi ni virozo watu wanasema. Waume siku hizi wahamwa vitandani. Nyinyi kina mama mna nini jamani? Msituhame, tuzungumze tuyamalize. Lakini yote kutokana na ule ukali wa lile tatizo, watu washapeana maneno makavu, ama nimempa makavu live. Hakuna kujali utu wala kwamba huyu ni mume wangu wala hapana. Tusende hivyo bwana, hapana, hapana bwana. Sisi ni Waislamu, sisi ni Watanzania, waungwana. Kama uungwana tuliokuwa nao huu, basi tutumie pia katika mambo yetu yote. Si binadamu sisi Allah ametukuza, walaqad karramna bani Adam. Tusifanye mambo ya ajabu bwana, tutumie akili zetu Allah alizotupa. Kwa hiyo usitake, nazungumza, najua wewe tulikuwa pamoja katika kipindi kilichopita kujali utu. Usitake mtu umpe nasaha wakati ule ule alafu wakati ule azifanyie kazi. Hiyo hakuna. Ndio hao wanafunzi wana wanaanzia nursery school, primary mpaka darasa la nani, kidato cha 4, form 4, na hesabu hana chochote. Miaka mingapi hiyo? Inapata miaka hata 10 hiyo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kwenye 13, 14 huko. Lakini pia ndo bado kuna chuo cha, kuna form 5, kuna form 6 pia bado. Aje chuo ndo asomea hicho anachokitaka. Sasa ingekuwa tu sio saji tatu, si mnasemaje? Yaani papo kwa hapo ni hapana, haiwezekani. Sasa hapa mtu ambaye sera yake ndio hii kwamba akitoa nasaha tu ataka pale pale zifanyiwe kazi, huyo mtu ni mukhti fi taqdirihi wa ghairu fahim li tabiati albashar. Huyo mtu ni kwamba amekosea katika kufanya jambo lake, kulifanya hivi amekosea, na pia hajamfahamu mwanadamu alivyo, hajui tabia za binadamu. Ndio maana tunasema watu wasome mambo ya ndoa. Kusoma mambo ya ndoa sio hayo. Kwa mfano, kuna makungwi wafundaji, ndio kuna mengi alhamdulillah, wanajitahidi na sana, wanabezi sana kwenye mambo ya kwenye vitanda, maana kitandani napo pakiumbayumba, Mtu amekaa kama vile gogo, naye kama vile kitu ambacho hakina uhai, haipendezi. Siwaangalii kwa sababu mambo mengine ukizungumza kidogo yatokea ukose haya. Haipendezi mwanamke kuwa gogo, na mume naye pia haipendezi kama ni hivyo. Kwa hivyo wanaume nao pia kuna wengine hata kumwandaa mkewe pia inakuwa tabu, haipendezi. Mambo haya yanafundishwa, lakini kuna mambo ambayo yatafanya haya yakolee zaidi. Mtu amekutukana sasa hivi, alafu ukataka huo unyumba akawa akate viuno anavyotaka, utaisikia, lakini ashakutukana, kakutukania mama yako, kakutukana wenye kukupa maneno mazito, wafanya basi tu ufanyeje? Ni ile kashaniangusha sasa nifanyeje? Lakini tukichunga mashairi, mtu umechunga hisia zake, umempa maneno mazuri kafurahi, alafu ndo mwingie hapo, raha juu ya raha. Kwa hiyo idh la budda an ya'khudha an-nasu fatratan kafia litafkir, mtu unapompa nasaha basi mwache, mpe muda ili naye afikirie atatoka vipi katika lile jambo. Wa fursata munasiba lilinsihab, na fursa kufanyaje ya munasib, yani ya kujitoa katika lile jambo ambalo yeye analikosea. Haya ni mambo yanatakikana kwa mume na mke na watu wote kiujumla, na haswa wale ambao wana vyeo, lakini kiujumla ni watu wote, hata asiyekuwa na cheo na nini.
Naam, tunaendelea. Tulizungumza kwamba katika zile nukta katika ule mkataba tulizungumza jambo la kwanza kwamba mume na mke wachunge kufanyaje? Kila mmoja achunge heshima ya mwenzake wakati unapotokea ugomvi. Sio ugomvi uwe ni sababu ya kuvunja heshima ya mwenzako. Alafu watu wasidhalilishane. Isiwe ugomvi ndio sababu ya kudhalilishana au tajrih au kujeruhiana. Alafu vile vile ugomvi isiwe ni sababu ya kutokuheshimu hisia za mtu. Hiyo ni ya kwanza. Maelezo yote alikuwa tunaizungumzia hii moja, ni muhimu sana hii. Ya pili, alhuduu wa adamu raddi biunfin inda almunagasha. Inatakiwa unapotokea ugomvi hapo nyumbani kuwe na utulivu, upole na kuto kujibizana kwa yani radi zile, kama wanavyosema watu fulani, siwataji, rududi zile. Maana hakuna kitu kinachouma kama radi. Arraddi, arrudud, arraddi jamu arrudud. Kuna watu wana radi. Wasema kwamba inatakikana kwamba kuwe na utulivu, upole, kusiwe na yani radi zile marungu yale wakati wa kunakishiana, yani wa kulizungumzia jambo. Kwa nini umefanya hivi? Mbona wewe umefanya hivi? Lakini ndio mjibizane, lakini sio kwa kutokosekana upole, kutokuwa na busara, kutokuwa na utulivu. Ndio maana makelele mpaka mtaa wa pili watu wanasikia, mpaka mtaa wa wapi watu wanasikia. Hapana, ni pale pale kwa sauti nzuri tu. Kawaida ndio hasira zipo, lakini hasira lazima uzichunge. Mwenyezi Mungu kule amesema nini kwa watu wanaochunga heshima zao, wanaochunga hasira zao? Peponi, walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Kwa hiyo nukta ya pili, unapotokea ugomvi watu wawe na alhudu, upole, utulivu na kuto kujibizana majibu ya nguvu, majibu ya kero wakati mnapojadiliana kutokana na lile tatizo ambalo limejitokeza pale. Hapa napo pia sitoache hivi hivi. Nimetaja kitu upole. Upole ni kitu muhimu sana. Upole ni kitu muhimu sana katika kila jambo. Katika kila jambo. Ndiyo inatokea saa nyingine mtu anakuwa mkali, lakini ukali ule ni kama vile upole, kwa sababu kuna ukali ambao unataka kutengeneza, sio ukali wa kumdhalilisha mtu, wa kumjeruhi mtu, wa kumkosea adabu mtu, wa kumvunjia heshima mtu. Kwa hiyo lazima kuwe na upole ili kuzima ule ukali wa lile tatizo. Sasa hebu tusikilizane. Upole huu, upole huu tuanzie hapa. Fala shakka anna alquluba tamilu ila man yalinu wa yarfuq au wayarfaq biha. Hapana shaka, taban la shaka, hapana shaka, hapana shaka kwamba nyoyo au mioyo inamili, inapenda, yani inampenda yule ambaye anaifanyia upole. Mioyo, yani hili ni jambo ambalo halina shaka kabisa. Mioyo inampenda yule mtu ambaye anaifanyia upole. Hadithi ipo hapa, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule mwenye kuzitendea wema na zimchukie yule mwenye kuzifanyia ubaya. Kwa hiyo mioyo inamil, inapenda, inapondokea kwa yule mtu ambaye anaenda nayo vizuri, kwa utulivu, kwa upole, kwa namna hii. Watamfiru tabaia albashariya au watamfiru tabaiu albashariya min alfadhi alghalidh hatta walau kana khaira khalqi llahi taala sallallahu alayhi wasallam. Naam, mioyo inapenda mtu ambaye anakuwa ni mpole kwao, anaifanyia upole na inamchukia, inachukia tabia za watu Tabia gani ambazo zinachukiwa na nyoyo? Alfadhu lghalidh, maneno machafu, roho mbaya, ufyosi, ufedhuli na kadhalika. Hata kama huyu mtu atakuwa ni mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni yeye pamoja na utume wake angekuwa ni fadhun ghalidh, mwenye maneno mabaya, mwenye roho mbaya, mwenye moyo mbaya, pia watu wangemkimbia, mioyo ingemkimbia. Ushahidi wa haya, qala Allahu ta'ala, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Walau kunta fadha ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wewe Muhammad ungekuwa ni mtu mwenye maneno magumu, maneno mabaya, roho mbaya, wangekukimbia jamaa zako. Sasa majumbani humu kuna watu wana maneno mabaya, wanakimbiwa na nyoyo kwanza. Maana ukishakimbiwa na moyo basi. Ala wa inna fil jasadi mudgha, zindukeni bwana, kwenye moyo, kwenye mwili kuna kipande cha nyama. Idha fasadat fasada aljasadu kullu. Kikiharibika kipande cha nyama, mwili wote umeharibika. Wa idha saluhat, kikitengemaa, mwili wote umetengemaa. Moyo ukikupenda wa mtu, kidole chake kitakupenda, mdomo wake utakupenda, masikio yatakupenda, kila kitu kitakupenda, mpaka tumbo litakupenda. Maana tumbo litapenda chakula utakachokinunua, lakini kama hukupendi, hautaki chakula chako. Moyo ukikupenda, masikio yatapenda, maana yatapenda kusikiliza. Mdomo nao utapenda kukwambia maneno mazuri, love you, nini, unaona bwana. Lakini moyo ukichukia, umeharibika moyo na mwili mzima umeharibika, ukupendi bwana. Kwa hiyo mioyo inapenda yule ambaye anafanya mambo mapole, yule mtu ambaye mtu ambaye anaufanyia, anaenda nao, yani anaenda nayo kiulaini, anaenda nayo vizuri, na mioyo inachukia tabia za watu hizi za maneno machafu, roho mbaya, hata kama ni mtume. Ndio maana Allah amemwambia mtume hapa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Ungekuwa wewe ni mtu mwenye maneno machafu, maneno mabaya, roho mbaya, wangekukimbia. Ali Imran juz'un min al-aya 159. Warifqu, upole. Upole ni nini? Upole bwana, kwa muhtasar, linul janibi bilqauli walfi'l, ni ule kumfanyia upole mtu, ulaini, kumfanyia ulaini mtu maneno na vitendo, yani maneno mazuri, vitendo vizuri. Wal akhadhu bil ashali wa dhiddu al-unuf, wa dhiddu al-unuf, wal akhadhu bil ashali wa dhiddu al-unuf, yani na kuchukua ule uwepesi na ulaini na kinyume cha nini? Kinyume cha nguvu, yani mambo taratibu taratibu tu, mambo soft soft. Na sasa ukiangalia kwa dada zetu, wao wenyewe wameumbwa ni soft. Wewe mwanadamu lazima, wewe baba mume, lazima ujue mwanamke ni soft. Mambo yake yanatakiwa afanywe mambo soft soft. Mwanamke laini mambo yake, na asingeumbwa hivyo asingependeza wala tusingeumia. Mtu kwamba mtoto laini, shavu laini, ukipiga busu wabonyea moja kwa moja pale, ndio anayopenda, na hasa mashekhe wanavyopenda. Mashekhe nyie. Naam. Kwa hiyo hali halisi ni hiyo. Warifqu, upole ndo kama tulivyozungumza. Wafassaru baadhi almufassirina qaula Allahi taala li Musa wa Haruna alayhim assalam, na walifasiri watu wa tafsiri, wana wachuoni, neno la Allah subhanahu wa ta'ala pale alipomwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina. Walifasiri maneno mazuri sana wakaiweka wazi, lakini kutokana na muda tutakuja kuitafsiri vizuri na kuweka sawa katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.